Maki eti Esma una stress za kuachwa. My friend, mimi siachiki. Sijawahi kuachika katika maisha yangu, naomba tu nikwambie. Yaani tena ninakuangalia hivi. Ninakuangalia hivi. Sijawahi kuachika. Naomba nikuambie katika maisha yako. Ukae ukijua, tena nakuangalia hivi kwa macho, yani makavu. Sijawahi kuachika my friend. Ukiona naacha mahusiano yangu ujue nimeacha mwenyewe. Ukiona nimekaa, nimetoka katika mahusiano yangu, nimetoka mwenyewe katika mahusiano yangu. Unaelewa? Unajua kwa nini? Kwa sababu si feel anything. Yani si feel chochote. Na ndio maana natoka katika mahusiano. Mimi pesa ndio kila kitu katika maisha yangu, lakini sio mahusiano. Unaelewa? Mahusiano yapo tu, lakini sio kwamba eti uniambie eti oh ndio maana umeachika, oh ndio maana umekonda. Nimekonda kwa nilikuwa na umwa zangu huko, maugonjwa yangu huko, lakini sio kwamba eti nimekonda kwa sababu ya mahusiano. Ningekonda katika mtu ambaye alikuwa anani stress. Kuna mtu alikuwa anani stress kama yule babake Mwafula hapa, tusimtaje, eh? Alikuwa analetaga drama, kila aina ya drama, basi ndo ningekonda katika kipindi kile, eti ningekonda kwa mwanaume ambaye hata yeye mwanaume tu, yani hivyo, yani like nyie mnipishe mie, hebu nipishieni mimi. Ha, jamani, kama hamna Watanzania maneno ya kuongea, naomba tu mnyamaze. Okay, naomba nikujibu wewe uliosema nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything. Kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamuona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu. Yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Haya, sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule mtoto utalipenda? Si utalichukia, utakwanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete binadamu uzae kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, uje kumchukia bure? Why umchukie kwa nini? So please stop, acha kuni attack na hivyo vitu, sijui oh, sijui umetoa mimba, sijui nini na nini nini na nini. No, sihitaji, kwa sababu kwanza pia sihitaji, sijaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly, kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly tu, yani sio kwamba kukaa miaka kibao, no. Ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu wake from mkataba wangu unavyoniambia, from wanasema ile watu mnavyoongea, mnavyojadiliana, mnavyo wanasemaje, mnavyoelewana kwamba okay tunaweza tukaoana, alafu then kila mtu akaendelea na maisha yake. So mimi siko katika in love na wala sikuwa na mipango ya kuzaa na mtu. Nitazaa na mwanaume wangu ninayempenda wa siku zote. Nitazaa na mwanaume wangu wa siku zote, the one and only. So nahisi tumeelewana. Stop attack me kwa vitu ambavyo msivyovijua. Kwa sababu na ndio maana sipendi kuongea, kwa sababu sitaki kuongea. Sitaki kuongea kwa sababu sitaki kuongea. But mkitaka niongee pia naweza nikaongea. Na nikiongea hapa nyinyi, ndio maana sitaki kuongea. Nimenyamaza zangu kimya. Kimya. Hatari, kuna mtu ananiambia tunajua kwa nini huwezi jamani, sijamtaja mwanaume ambaye nataka kuzaa naye. Nimesema tu nitazaa na mwanaume wangu wa siku zote. Lakini siwezi kuzaa na mwanaume ambaye sina mapenzi naye, kwa sababu siwezi kuzaa naye, kwa sababu hata mtoto nitakayemzaa sitompenda sana sana, nitaanza kumtesa bure, kumpiga, kumfanyaje, kwa sababu Unajua watu wengi wanakuwa hawana mapenzi na watoto wao kwa sababu hata wanaozaa nao hawawapendi. Wanazaa kwa sababu ya kitu. Wanazaa tu kwa sababu mtu eti oh, ngoja tu nizae naye. Oh, sijui dunia itanionaje. Hutaki kufanya hivyo. Hautaki kufanya hivyo. Unatakiwa mtu uzae na mtu ambaye una mapenzi naye, unampenda, unamjali. Hata mtoto wake unampenda. So na hata mimi nilivyolewa, sikuolewa kwa sababu eti nifate pesa, kwa sababu pesa zenyewe hata hamna sasa hivi, hazipo. Ziko wapi? Sikufata pesa mimi, niliolewa kwa sababu nilikuwa na sababu zangu mwenyewe kichwani, na zilikuwa ni wiki. Kila mtu achukue ustaarabu wake, kila mtu ampe kitu ambacho anachohitaji. Mimi nitampa yeye umaarufu, afu mimi nitaolewa, afu nitaachika, alafu nitakwenda kwa mwanaume wangu ambaye ninapendana naye. But now I'm single and I'm not. Maki, eti Esma una stress za kuachwa. My friend, mimi siachiki. Sijawahi kuachika katika maisha yangu, naomba tu nikwambie. Yaani tena ninakuangalia hivi. Ninakuangalia hivi. Sijawahi kuachika. Naomba nikuambie katika maisha yako. Ukae ukijua, tena nakuangalia hivi kwa macho, yani makavu. Sijawahi kuachika my friend. Ukiona naacha mahusiano yangu ujue nimeacha mwenyewe. Ukiona nimekaa, nimetoka katika mahusiano yangu, nimetoka mwenyewe katika mahusiano yangu. Unaelewa? Unajua kwa nini? Kwa sababu si feel anything. Yani si feel chochote. Na ndio maana natoka katika mahusiano. Mimi pesa ndio kila kitu katika maisha yangu, lakini sio mahusiano. Unaelewa? Mahusiano yapo tu, lakini sio kwamba eti uniambie eti oh, ndio maana umeachika, oh, ndio maana umekonda. Nimekonda kwa nilikuwa na umwa zangu huko, maugonjwa yangu huko, lakini sio kwamba eti nimekonda kwa sababu ya mahusiano. Ningekonda katika mtu ambaye alikuwa anani stress. Kuna mtu alikuwa anani stress kama yule babake Mwafula hapa, tusimtaje, Alikuwa analetaga drama, kila aina drama. Basi ndo ningekonda katika kipindi kile, eti ningekonda kwa mwanaume ambaye hata yeye mwanaume tu, yani hivyo, yani like niye mnipishe mie, hebu nipishieni mimi. Ha, jamani, kama hamna Watanzania maneno ya kuongea, naomba tu mnyamaze. Okay, naomba nikujibu wewe uliosema nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything. Kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamuona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu. Yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Haya, sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule mtoto utalipenda? Si utalichukia, utakwanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete binadamu uzae kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, uje kumchukia bure? Why umchukie kwa nini? So please stop, acha kuni attack na hivyo vitu, sijui oh, sijui umetoa mimba, sijui nini na nini nini na nini. No, sihitaji, kwa sababu kwanza pia sihitaji, sijaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly, kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly tu, yani sio kwamba kukaa miaka kibao, no, ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu.